Funga kimangamngam Stellenbosch. RS Berkane imejipigia 8-1. Maana yake nini? Hii timu ina uwezo bora kuweza kufunga. Ndio maana nasema Simba itakaye ikae mna umakini mkubwa sana. Yes.
Chuma cha Mjerumani.
Yeah.
Tumeona Yanga wanaendelea na msimamo wao kwamba hawachezi mechi.
Yeah.
Yanga ndo wenyeji wa mchezo tarehe 15 kwa mujibu wa ratiba imepangwa tarehe 15.
Ndio. Ndio. Yeah.
Wenyeji ni Young Africans.
Ndio.
Wao ndio ambao wanalipa gharama za uwanja, wao ndio wanafanya maandalizi, wao ndio wenyeji wa mchezo.
Yeah. Sawa.
Endapo wao hawachezi, ni kitu gani ambacho kitatokea endapo wao hawachezi, ambao ndio wenyeji, ambao ndio waandaaji wa huu mchezo, wenyeji?
Kwanza tukienda kikanuni, kanuni ya mchezo, Yanga ina haki kugomea huu mchezo kikanuni, kwa sababu hakuna mahali ambako panasema kwamba usipofanya mazoezi usilete timu uwanjani. Kanuni ya 31 ya kuvunjika au kutofanyika kwa mchezo ina vipengele vyake, haijagusia swala la mazoezi. Hii Simba kuna mechi za kombe la shirikisho haikufanya mazoezi, lakini imecheza mechi, si ndio? Sasa kwa nini kwenye mechi ya ligi kuu dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga Afrika haikuja kwenye mechi? Na ile kanuni inazungumzia mechi, sio mazoezi. Kwa hiyo Young Africans waendelee kuwa na msimamo wao wa kuweza kugomea mechi mpaka majibu sahihi yapatikane ili kuondoa uhuni katika soka la Tanzania.
AMBOKILE kwenye barua yao Simba nakumbuka, na haya yamekuwa ni baadhi ya maswali ambayo mimi binafsi inabidi nikuulize.
Yeah.
Kuna miongoni mwa hoja ambazo Simba waliziweka, walisema kwenye ile barua yao ya kugomea dabi kwamba hawatacheza tena ligi kuu mpaka pale uchunguzi utakapofanyika, lakini tuliona baadaye ligi wameendelea kushiriki mechi za ligi.
Yeah.
Labda kwa upande wako nadhani wao waligundua nini mpaka wakaamua kuendelea tu na ligi huku wakisubiri mchezo wa dabi?
Kwa sababu ukiangalia Simba wao walisema watu wacheza mpaka baadhi ya wahuni waadhibiwe, lakini mechi za ligi wanacheza. Yanga wanasema hawachezi mechi yao, Simba wanaanza kuwashangaa Young Africans. Kwa hiyo hii ni sinema ambayo inaendelea, lakini kimsingi ni kwamba Young Africans kwangu mimi ina haki na nitegemea leo hii wakati Yanga anacheza, lakini Yanga haigomi kucheza eti kwa sababu inaiogopa Simba. Hapana. Hii Yanga imejipigia Simba nje ndani, makofi kelebu mwanzo mwisho papa.
Sio tunasema kwamba sio atakuwa anaihofia Simba ndio maana anashindwa kupeleka timu na wao.
Nisikilize, anayesema Yanga inaiogopa Simba sio mtu wa mpira.
Sio?
Jamani, hivi mnajisaulisha hii Yanga si imefunga Simba mara nne mfululizo hii?
Sawa.
Si hapa imefungwa hii?
Hii.
Si hii? Sasa shida iko wapi? Yaani wewe hii Yanga imekutana na Ahly. Yanga imekutana si na Mamelodi ya on peak. She, iogope kucheza na Simba Sports Club. Kwani Yanga na Simba ni timu ipi ambayo imeshinda mechi nyingi katika walivyokutana hizi timu?
Yanga.
Sasa inamwogopaje Simba Sports Club? Hapana, ni maneno tu ya ushabiki, lakini ukweli usiopingika. Mpaka dakika hii inatokea leo Yanga anasema sasa tumeridhia kucheza hii game. Ukichukua mkeka wa Yanga na Simba, unaona kabisa favorite iko kwa Yanga Africans. Ila kushinda ni dakika 90. Yaani ukichukua mkeka wa Yanga na wa Simba sasa hivi, we bisha. Hilo kipasuko utasema chuma ulisema. Unaelewa vizuri?
Pata.
Ukichukua mkeka. Lakini swala dakika 90 ni swala lingine. Lakini katika mkeka wa kuweza kuujadili, unaona kabisa nchungulia pale kuna replacement ya fulani, huku replacement hakuna. Unaelewa vizuri?
Kupata.
Maanake mechi ya Simba na Yanga siku hiyo itokee. Itokee. Yaani Simba iamke na siku nzuri kazini, ikigusa waya, ikigusa pasi zimeenda. Lakini itokee kabisa fulu mkoko Dr. Kaka pale Pacome Zouzoua Max She pasi 14 kamba. Nisikilize, wakwambishi.
Kupata.
Pasi 14 kamba. Unajisaulisha? Yes, Simba ni timu bora ambayo kwa hivi sasa inaweza ikaleta ushindani mbele ya Young Africans. Lakini haimaanishi kwamba Young Africans inaiogopa Simba. Subutu yako.
Hamna.
Awe na nikakwambia, sio mtu wa mpira wewe. Yaani Yanga iogope Simba.
Ndio wanavyokuambia wenyewe.
Kwa mchezaji gani?
Elia Mpanzu. Maana kila mtu kimuuliza akwambia Elia Mpanzu.
She, amepita mtu anaitwa Peter Shalulile. Elia Mpanzu ana goli ngapi?
Goli 4 sijui.
Eh?
Goli si 4.
Amepita mtu Alende. Mahmoud Kahaba wamepita pale na wengine kibao. Yanga imekutana nao Ahali, Mamelodi. Hii Simba imefungwa nje ndani. She, kuna mtu ambaye anaogopa kama Chama? Chama yule wa Simba, Yanga wanampangia mpango mkakati kwamba we bwana, fanyeni mnavyoweza, ile kompyuta zisifanye kazi.
Kwa nini huo?
Walipata vizuri, iwe kama friji ukichomoa hamna kitu. Unaelewa vizuri?
Nakubali.
Anaitwa Triple C Mwamba Lusaka. Lakini Simba hiyo hiyo ikafungwa. Yanga sioni kuna timu yoyote ya kuiogopa nchi.
Yanga
Sijaiona. Sijaiona. Sijaiona mpaka dakika hii.
msimu huu ama
Sijaiona. Mimi ndo nimesema sijaiona.
kwa nini?
Si bora?
Kuna ubora wake ni mkubwa zaidi
Ni bora kwa ligi yetu ya ndani. Kwani timu gani inaongoza ligi sasa?
Yanga.
Maana hata Simba ishinde mechi zake zote bado Yanga inaongoza ligi. Na bahati nzuri tushukuru hawa waamuzi kina Kefa Kayombo hawa. Mimi napenda kuzungumza ule ukweli.
Washukuru kivipi tena kima?
Hivi tukaya ile ukweli Choice. Kama Yanga hii imefungwa mechi mbili mfululizo na ubora wake huu na kufukuza makocha vile, imefungwa mechi mbili mfululizo, waamuzi wetu wangekuwa wako clear kwenye kutafsiri sheria vizuri na makosa yote, Simba ingefungwa mechi ngapi msimu mpaka dakika hii? Ujibu wewe sasa.
Hapo hapo nakuachia wewe.
Tunaulizana sasa. Hii Yanga imefungwa mechi mbili mfululizo na Azam na Tabora, ikapiga makofi ikarudi Jangwani.
Sawa sawa.
Waamuzi wetu wangekuwa wamenyooka kama kina Arajiga, si ndio? Maana Arajiga kanyooka, kadi nyekundu kampa mtu pale mechi ya Yanga Afrika. Tena watu ambao wako wamejaa pomoni, hataki utani, atafsiri sheria. Na mimi nampongeza sana Arajiga kwa kile ambacho alikifanya, akatafsiri sheria vyema. Tungekuwa na waamuzi ambao wamenyoka kama Arajiga. Kama Yanga imefungwa mechi mbili za ligi kuu soka Tanzania, Simba ingefungwa mechi ngapi?
Kwa mimi naweza nikasema za kutosha, sijui wewe.
Wewe sasa kutosha. Taja ngapi?
Hapo.
Taja ngapi?
Hiyo ngumu.
Kwa hiyo nini maana yake? Ligi hii hakuna kipindi ambacho bodi ya ligi ingejizolea sifa lukuki kama msimu huu.
Sawa.
Kwa nini? Msimu huu umejawa na ushindani mkubwa sana. Pesa imemwagika vibaya mno kwenye kufanya usajili kwa levo yetu, kwa levo ya ligi yetu. Manake leo hii nadhani ungekuwa ni msimu wa kwanza ambao tumeshuhudia ushindani wa timu namba 1 na namba 2, hakuna gepu la pointi 5 au pointi 10. Maana halisi ya ligi ya ushindani, bodi ya ligi msimu huu wangejizolea vibaya mno. Sasa manake nini? Hapa bodi ya ligi ndani kuna changamoto, hakuko sawa.
Kuna changamoto.
Kuna changamoto, hakuko sawa. Maana yake nini? Bodi ya ligi wanatakiwa, si ndio, wajisafishe wao wenyewe. Na ndio maana Young Africans waliposema hawana imani na bodi ya ligi na kamati zake ni kutokana na haya. Kwa nini imeshindwa kutatua tatizo mpaka jambo hili linakwenda kujadiliwa bungeni wakati wahusika wasimamizi wapo? Nini manake? Young Africans wako sahihi kusema hawana imani na bodi. Cha kwanza, wameshindwa kuleta majibu ya uchunguzi. Cha pili, wameshindwa kuthamini washabiki wa Simba na Yanga ambao wametoa gharama zao kuingia kiwanjani. Wewe umeona waraka wowote wa bodi ya ligi na kamati zake kwamba